Nyumba ya ghorofa 10 inakuwa na mambo mawili. Hata kama ni ya ghorofa 10 lazima iwekwe staircase, stairs, zile stairs za kupanda. Kwa ajili kuna wakati umeme italeta shida na lift itakuwa na shida. Sasa mchungaji sio stairs, mchungaji ni lift. Yaani mimi nikisema nipande ghorofa 10 kama hapa, kabla nipande ya 5 natoa jasho. Lakini hakukuwa na stima ndugu yangu. Sasa kuna malift. The next time nakuja kwa summit kuna imewekwa lift. Ulifanya, lakini ulifanya mazoezi. Alikuwa anaenda ghorofa ya 5 ama ya 6? Ya 5. Sasa mchungaji ni kama lift, stepping stone. Unaenda ghorofa tu ya kwanza, unajikuta ya 10. Ile ungeng'ang'ana kupanda ya kwanza, ya pili, ya tatu. Yaani kuna mambo kwa maisha tu. Ungefanya na miaka 15, unafanya na mwaka moja.
Oh, glory, glory to God. Amen.
Kwa maana anakushirikisha neema inakurusha. Tunaelewana? Supernatural powers ya your spiritual. Number 2. Na wewe ujue nikiharibu mambo nitakuja kukaa Arusha. Nikifukuzwa na ITI. Nitakuja tutasema ni mchungaji Chuchu ndiye alisababisha haya, sio mimi. Nasikia anaepuka, anasema ni wewe. Ukisoma Luka 2:34, a father by his very existence causes his children to go higher. Luke 4:34, the scripture above shows how the presence of Jesus Christ caused the rise and fall of many. Simeoni, simsomee Simeoni akawabariki, akamwambia Mariamu,
Akawabariki, akamwambia Mariamu, tazama huyu amewekwa kwa kuanguka na kuinuka wengi walio katika Israeli, na kuwa ishara itakayoenea.
Yesu alikuwa pale kwa kuinuka na kuanguka. Wewe hautaingia pande ya kuanguka, ingia pande ya lifti, pia pande ya kurushwa juu na neema ya mchungaji wako. Namba ya pili ni ya kwamba, nguvu ya pili ni ya kwamba, nguvu ya pili na ndio hiyo hiyo imewekwa kwa mchungaji wako, anaweza kuwa na Kiingereza stumbling block. Stumbling block, kikwazo. Huyo mchungaji anaweza kukurusha, pia anaweza kuwa kikwazo. Hawataki kusikia hiyo pande, wanataka ile pande nzuri.
Anakuwekea kizuizi uvuke hapo.
Wewe ulikuwa kikwazo miezi ngapi? 3. Mama anatafuta kazi hawezi pata, kwa maana roho ya mchungaji imeumia. Kwa hivyo ule dada hata atafute kazi hawezi pata. Sasa unaona sasa vikwazo mnajiwekea. Sasa supana, yani hata hajui mchungaji hata hajakuombea upatwe na mabaya. Tunaelewa na wapendwa, hajakuombea, lakini kwa maana wewe umeenda nyuma yake kumumaliza ama kusama na kufanya, anakuwa kikwazo mpaka wakati anasema nimekubariki, nimekufungua, mambo yako itafunguka. Na hiyo ni ngumu sana. Najua hiyo hamutaki, na ndio hiyo umeona ameinuliwa. Kwa nini? Kwa kuanguka na kwa wengine kuinuka. Naomba kwako isiwe kuanguka katika jina la Yesu. Number 3. Number 3. Another supernatural power ni ya kwamba Mungu ameweka tu kwa ajili ya hawa wazazi wako na viongozi wako kunena baraka. To speak a blessing. Just, can you imagine? Just to speak a blessing. To speak a blessing. Nimeshangaa baada ya utafiti wangu mwingi sana, Nimegundua nchi yetu ya Afrika tumedhani miaka mingi ile madini mengi iko DRC Congo na South Africa, lakini baada ya utafiti umefanywa, madini kwanza kubwa sana ya dhahabu haiko Congo, iko Tanzania. Tanzania ni tajiri sana kwa matajiri ya dhahabu. Tanzania. Yes. Baada ya wale watafiti walipofanya utafiti, wamegundua Tanzania imebeba utajiri mkubwa sana Afrika kwa madini. Lakini inahitajika mtu ambaye ni wa kiroho aseme tu baraka, nchi yote ifunguke. Nilishangaa sana Tanzania, mtu wa kiroho, because it's so hidden. Hiyo ni mambo imefichika. Hiyo ni mambo imefichika. Inahitaji mtu wa kiroho ambaye ako kwa antena za kiroho ziko juu sana, aifungue. Na kumbe ndio sisi wa Kenya tunaogopaka Tanzania wakati mwingine. Kumbe kuna kitu iko Tanzania ikilipuka tu watatuacha kama risasi. Nilishangaa sana kuona hiyo that discovery ya kwamba Tanzania is the most richest country in Africa in terms of minerals, lakini haijagunduliwa. So Baba unena baraka. Hebu niwekee Genesis 49. Ukiangalia Genesis 49 mstari wa kwanza, Mwanzo 49, Baba unena baraka. Angalia Genesis 49. Hebu tusome. Yakobo akaita wanawe akasema, kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku za mwisho. Endelea. Kusanyikeni msikie, enyi wana wa Yakobo. Sasa naangaliaga hiyo mstari inanibariki sana. Kusanyikeni enyi wana wa kimwili wa Yakobo, msikilize Israeli wa kiroho. Mimi niliwazaa Yakobo kimwili, lakini kumbukeni ni Yakobo ambaye nilibadilishwa. Sasa kiroho naitwa Israeli baba yenu. So ilibidi hapo atilie mkazo sana wakati anaongea, kwa maana sasa sio Yakobo ananena, ni Israeli kiroho. Mstari wa 3 akamwita Rubeni, akaita wa kwanza akamwambia, Rubeni umzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uzao wangu, uwezo wangu umepita wengine kwa ukuu na nguvu. Baba ako na uwezo wa kutangaza baraka, lakini shida ni hapa, akabadilika. Mstari wa 4 akabadilika. Hapa ni baraka, lakini mstari wa 4 akabadilika. Akamwambia namna gani? Umeruka mpaka kama maji, basi usiwe na ukuu. Ulitakiwa uwe na ukuu, lakini nimebadilisha. Usiwe na ukuu kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako ukakitia unajizi. Wale wanasoma Kiingereza inasema Kiingereza inaanza kusema, inasema unstable as water. Unstable as water. Huna utulivu. Kila kitu utafanya hautakuwa na utulivu. Ulikuwa uwe na ukuu kwa sababu wewe ni wa kwanza, lakini nimeondoa hiyo ukuu. Hutatulia kama maji, utakuwa tu. Hebu niibe wimbo kwanza. Hebu tuibe wimbo 1 2 3. Kuhangaika na mahangaiko na shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu wamsahau
Au Mungu wao
Kuhangaika na mahangaiko
kona shughuli za kila siku zimewafanya wamsahau Mungu wao.
Peace. Kuhangaika na mahangaiko.
Shughuli.
Yaani utakuwa tu unahangaika tu.
Kuhangaika na shughuli za you will never be stable. Hutatulia. Na sasa sio Yakobo anaongea, ni Israeli, a spiritual man, a spiritual father. Kwa maana uliasi, kuna kitu ulifanya. So baba ako na uwezo wa kubariki. Hebu tuende kwa huyo mwingine haraka haraka haraka, enda hiyo ingine haraka, si uteremke. Wachana na huyo wa ujeuri, enda enda enda. Enda kwa huyo mwingine. Enda kwa stari kwa adhabu. Haya, twende kwa Yuda. Twende kwa Yuda. Yuda, ndugu zako watakusifu, mkono wako utakuwa shingoni mwa adui zako, wana wa baba yako.
Watakuinamia,
Pande hii ni kuhangaika na mahangaiko, lakini Yuda, wewe Yuda,
si nani atahangaika akimwinamia Yuda.
Yuda ni mdogo sana, lakini Ruben atakuwa anainamia.
Mdogo wake. Yes.
Spiritual fathers, they are powers, supernatural powers ya kubariki, and actually number 4 to curse. Number 4. Number 3 is powers to bless, and number 4 powers to curse. So nakuombea sana. Kuna mtu hana karamu, karamu bado niko nazo. Kuna mgeni amekuja leo hana karamu. Ukaniambia, nilikwambia niko na karamu ya hawa watu wote. Acha nikupe kama 5 ukae nazo. Na zimetoka 5, na mkono yangu inajua grace. Unaona ingia kwa bag natoa 5. Sasa spiritual authority, your spiritual power, your spiritual fathers, your spiritual authority. Kiongozi wako wa kiroho ako na nguvu za kiungu za kukubariki ama kukulaani. So inategemea wewe. Tulisema VSP. VSP. Mnakumbuka VSP? Very special people. Ili ujaze hiyo ka room ka very special people, kuna kazi utafanya. Na uzuie ule wa kurudi nyuma. Baraka zina flow. Number 5. Si nimesema number 4? Si nimesema number 4? Number 4 ni gani? Number 4, spiritual leaders. Spiritual leaders number 4 have power to cover their children. Number 5. Number 5. They have powers to cover their people. Wako na nguvu ya kufunika wale watu wanaongoza. Nguvu ya kufunika. Asubuhi wakati tumechelewa, nilikuwa nafuata maombi kwa maana ile saa 11 pale Heaven's Gate. Wakati tunatoka kwa wakati ndugu yetu Alpha ametukujia, ndio nimeacha kufuata. Nilikuwa nafuata maombi kwa maana tunaombea taifa. Jambo moja nitasema, sisi na dada yetu Betha atawaambia kama kuna jambo moja tu watu tunajivunia kwa mchungaji wetu ni covering. Anatukava. Kwa maana ndio nimekwambia anapiga simu, Anthony, next week nataka uwe Eldoret wiki mzima, kuna mkutano tutafanya huko. Yes sir. Kama nilikuwa nimepanga kwenda mafunzo pahali, huyu anajua, natuma mchungaji mwingine kwa maana my spiritual authority amenituma, niko mtiifu na sitauliza swali. Ni kwa nini I enjoy covering yake. So nimesema kuheshimu kiongozi wako wa kiroho hakuna faida unafanya kwake, ni wewe unajisaidia. Kuna mapepo amepigana nazo, mimi sitapigana nazo.
Hiyo ndio ukweli. Kuna mapepo wamepigana, mimi haitanisumbua. Sema hapa sijakataa, nimechukua mali. Sijakataa, nimetumia yote. Sijakataa, sina kitu. Lakini kuna haki moja ambayo niko nayo. Baba yangu ako na wafanyikazi ameajiri na wanakula, kwa maana kukula sio sehemu ya kuajiriwa, ni right yao ya kukula, na walipagi hiyo kukula. Na mimi hapa nateseka na nguruwe, na hata sikuli chakula ya nguruwe. Niko na right ya kwenda pale niwe kama mfanyikazi ili nikule, kwa maana ni right yangu kukula. No, in your right. It's only your spiritual father can give you uwezo wa kujua your right. Kijana hakusema, alisema ndio nimekosa, lakini I have a right. And one of the right is to eat, kukula. Kwa maana Biblia inasema aliletewa makobokobo ya nini? Ya nguruwe, lakini hakukula. Najua kuna hubiri tulisema hata hiyo makobokobo ya nguruwe unakula ya ulevi, hakukula. Biblia inasema alitamani, lakini hakupata wa kumpea, hakukula. Akasema I have a right. Alitamani kujishibisha, but I have a right. Can somebody say I have a right? Nasema useme I have a right. Do you have a right? Swali ni umeheshimu wazazi wako? Nimesema hata uweke risasi hapa sio siendelee zaidi ya hii number 7. Umekubali? Asante ndugu yangu. Najua naona vile unaandika mapoint. Hii sasa ni mapoint ya Arusha pia. Unajua Arusha sijaifanya hivi. All the time nimekuja mara mbili ama mara tatu. Sijaifanya. Nashangaa. Sasa kwani huyo alikuwa ameomba maombi gani? Imetuchanganya. Badala ya kuendelea na klasi tunaendelea mambo ya roho. Kwani madhabahu ni madhabahu gani? Ama ni ile wanasema roho isemwe ile unataka. Sio ile imepangwa. Sasa tumepaguliwa. Na wewe unakubali tupaguliwe? Hii madhabahu ni ya Mungu. Hii ni madhabahu ya Roho Mtakatifu. Wacha niwaambie ukweli, hakuna kitu kama hii tulikuwa tumepanga. Imechukua muda wangu jana kidogo, uliona? Wakati tulikuwa nangoja, uliona nimechukua kalamu na kitabu naandika haraka haraka. Sasa usiku wote wakati wengine walilala, nimelala nikiandika. Nimelala nikiandika. Kwa maana ndio kitabu nilikuwa nachukua na nilikuwa na hii naandika haraka sana. Ikanibidi niandike. Umeona ni karibu kitabu mzima. One of my best gift ni kutumia usiku wangu. Wakati kila kitu kimenyamaza, hata mke wangu akiona nimechukua laptop saa 5 saa 6, anajua huyu mzee atalala saa 9 saa 10. Kwa maana nikichukua tablet ama laptop napenda kuandika ile mambo inakuja na iandika. Niko hapo na Biblia na sasa hii ni mafundisho, hata mimi niseme sikuwa nimepanga, hata mimi sijui imetoka wapi, na sijui kwa nini hata naisema. Kwa hivyo tukubaliane zote, hatujui wao wanataka nini, na kama labda wewe ndio umefanya hii kazi yote, kama wewe ndio umefanya tufanye hii kazi yote mpaka kuninyima usingizi. Mungu anakuona tu. Mpaka ndugu yangu Arfa anakuja kunichukua na saa 3 kutoka hii hoteli inaitwa Silver mpaka hapa nalala. Najua hapa ukijua kwa nini nalala, hapana sijalala. Nimelala nikiandika tu. Do you know a supernatural power for fathers? Is a supernatural power for fathers to do something. Number 7, to feed their children. Feeding. Kuwalisha wana wao. Is a supernatural power. Kuwalisha watoto wao. Mtanisamee nikiuliza hii swali. Mchungaji kiongozi, mchungaji, Bishop, mchungaji Alpha, mchungaji, mnisamehe nikiuliza hii swali kwa upendo, si kwa ubaya. Ndio nimesema wewe Bishop na mchungaji na Alpha. Kwa nataka ile uwazi, tuko kwa nyumba ya Mungu, si ni uwazi? Ni wangapi wakati mama ameenda mwezi mzima mnasikia kuna kitu mna miss? Hata nyinyi mliachiwa kanisa muendeleshe. Huwa mama angalia, hawa watu wanainua mikono mpaka bishop anainua mkono. Nauliza hata Alpha unainua? Na vile ulinipatia ushuhuda mzuri, hata mama akienda miezi 2 hapa ibada inaendelea kama yuko tu. Lakini hata kama yuko, nani wanasikia kuna kitu ana miss? Ile ya ukweli. Kwa nini? Ni mafundisho inakuwa kabaya, ni ibada haiendeleagi vizuri, ama ni kumiss tu uwepo wake? Uwepo wake akiwa tu, hata asome sema Bwana asifiwe, mnasikia vizuri? Hayate sana ya ukweli. Sasa mchungaji Christine, unaona kwenda miezi 2 ni sawa na usikose kwenda, lakini ukweli ni kwamba hata kuwa kwenye uwepo pale kuna kitu unawalisha spiritually. Si ni ukweli? There's spiritual feeding that continues because a spiritual leader ako na supernatural power to feed, na anaenda pia kuwalisha, kwa maana anaenda kuwaombea mfanikiwe. Anaenda siku hiyo 40, 21 kufunga na kuomba ili mfanikiwe. Nyinyi ndio mnakuwa mzigo amepeleka juu ya madhabahu ya Mungu. Nyinyi ndio mnakuwa shida amepeleka. Hata mkimumiss bado nyinyi ndio mzigo kubwa amebeba kupeleka ili akirudi hiyo mzigo iwe nyepesi. Tunaelewana? Na wakati umeona umeanza kufanikiwa, useme ati ni kujitolea kwako. Kuna mtu amelipa gharama ya uchungu mwingi, kulia, kulala chini, kupigwa na baridi. So mchungaji anaweza kuwa hakupatii kila kitu unataka, but kiroho anakulisha. Akumepewa supernatural powers ya kukulisha. Na sasa kwa dakika 3 si tusimame tuombe. Si kuna mapointi ya kuomba leo? Ama una pointi yote unaweza omba nayo? Mchungaji, tulianza wapi? Ephesians. The three rewards. Reward 3. Na nini na powers 3. Wewe unataka kuombea gani? Na mama ataombea gani mchungaji mama yetu? Hizo mbili. Ni mbili tu. Tumeanza na rewards na supernatural powers. Wewe utachukua gani? Nasema kama ni reward unachukua reward. Kama ni supernatural powers unachukua moja. Ziko mbili. Unachukua gani? Rewards, sawa. Mama askofu, supernatural powers. Sasa hawa watu wengine tumesikia mchungaji ako na power ya kubariki na kulaani. Is among the supernatural powers. Atakuwa stepping stone. Lakini kabla waombe, si hata wewe ujipeleke mbele ya kiti cha enzi dakika moja mbili, alafu kia picha mchungaji Daudi anaendelea, atapatia mchungaji wetu Reverend amalize. Tusimame tuombe. Hakuna wimbo tutaimba, ni kujipeleka mbele za Bwana. Enda mbele zake. Ukitaka kwenda pale, ukienda popote unataka kwenda, omba na hiyo maandiko tulikuwa nayo. Omba tu. Kwanza wewe uponyaji haraka. Omba, omba, omba katika jina la Yesu. Omba, omba, omba katika jina la Yesu. Kaka hiyo ombe ukitafuta andiko.
Haleluya, haleluya. Shiriande de boshata. Naweza nikasikia watu wanaoomba. Biblia inasema fungua kinywa chako na yeye atakujaza. Si ufungue kinywa sasa. Unaweza kuomba hivyo ukiwa nyumbani, lakini ukiwa katika nyumba ya Mungu, open up your mouth and speak and pray. Fungua kinywa chako, omba, fungua zaidi. Wewe ni Pentekoste, unajua kuomba manake nini. Katika jina la Yesu. Baba, una kusudi. Baba, una mpango. Kuna kitu unataka kucommunicate na umecommunicate kwetu sasa. Katika jina la Yesu Kristo.
Baba, na iwe kama ambavyo umekusudia. Baba, na iwe kama ambavyo inataka kuwa, katika jina la Yesu Kristo, Bwana wa utukufu, Bwana wa milele, karibu mahali hapa, lile unalolikusudia Bwana litimie, Bwana litendeke. Kuna uponyaji unauleta katikati yetu, kuna uzima unaoingiza katikati yetu, kuna kanisa unataka liende mahali, na Bwana ndiyo maana haya umeyaleta kwetu katika jina la Yesu Kristo. Omba, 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 fungua kinywa chako, jifunze pia kuomba, maana una mchungaji ambaye anajua kuomba ni nini, na wewe kuwa mtu wa kuomba, kuwa mtu wa kutamka, kuwa mtu wa kusema, kuwa mtu wa kumwambia Mungu, haya ambayo umeyaleta kwangu, unataka kufanya nini? Unataka kunibadilisha bila shaka, unataka kuniinua bila shaka, unataka kunitengeneza bila shaka. Repe kesete rinda raboshete rando riando boshete repe kerida boshataya rekesike dede boshata rapo koriande kesida boshata, katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, tunakutukuza. E Bwana, tunakuinua. Ponya watoto wako, wajue watu umewaweka kwenye maisha yao kama viongozi wao, kama wazazi wa kiroho ambao wao wamebeba baraka zao, wamebeba kuinuliwa kwao, wamebeba kustawi kwao, wamebeba kuzidishwa kwao katika jina la Yesu Kristo. Wamebeba kushibishwa kwa watoto wako. E Bwana, wape macho wapate kuona ya kwamba uko utajiri katika Kristo Yesu kupitia viongozi wa kiroho. Asante kwa kiongozi mchungaji mahali hapa. Bwana, asante kwa sababu watu wake wataweza kuona ile neema umeweka juu yake, ile neema umeachilia juu yake ya kubariki, ya kugeuza maisha yao, ya kutamka mambo ambayo hawajawahi kuyaona yakitokea kwenye maisha yao. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, I pray today, ninaomba leo ya kwamba macho ya mioyo yetu itatiwa nuru, itatiwa nuru kwa mafunuo haya, kwa udhihirisho huu, kwa mafundisho haya, katika jina la Yesu Kristo. Paulo anawaambia Waefeso, macho ya mioyo yenu itiwe nuru. Bwana, na sisi umetia nuru macho yetu ya rohoni kuweza kujua kwenye madhabahu hii yupo kiongozi, yuko mchungaji, yuko mzazi wa kiroho ambaye kwa yeye Bwana utaachilia baraka kwa watoto wako, kwa watoto wako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Rende debo shataya rikariande debo shete rako katariande debo sata rapokodeke rikatarabosata riande debo shete rikatarabobosataya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho ya uzito, roho ya kutoelewa, roho ya kiburi, roho ya kutoheshimu, roho ya kudharau watu wanaochukulia kawaida nafasi ambazo umeachilia juu ya watumishi wao. Bwana, ile neema umeachilia juu ya watu uliowapa kuwaongoza, Bwana, tunaikataa hiyo roho ya upinzani, hiyo roho ya kuharibu, hiyo roho ya kukaidi, kwa jina la Yesu Kristo. Ondoka katika jina la Yesu. Achilia watoto wa Mungu waelewe ile covering iliyoko juu ya watumishi wako, waelewe ile grace ambayo umeplace juu ya watumishi wako, waelewe ule ushindi ambao katika huo wanaweza kuishi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. And our lives shall never be the same, shall never be the same. From today we mount to the higher places katika jina la Yesu Kristo. Tunapanda katika viwango vya juu vya ufahamu kiroho, vya ufahamu kiroho, vya ufahamu kimwili na heshima ya kimungu juu ya maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Hebu jitamkie.